Wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Naomba kwa pamoja tusimame tumpokee kwa BASHASHA na vigelegele na vifijo wakati anaingia katika maeneo haya. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Karibu sana katika matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa mkoani Lindi, mahali ambapo hii leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba anashiriki katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa mradi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ikiwa ni kampasi yake ya mkoa wa Lindi, ambapo chuo hiki kimejipambanua yakinifu kwamba mradi huu pasi na shaka unaenda kuwa pamoja na mambo mengine utajikita kulingana na hali ilivyo katika mkoa wa Lindi, ambapo huku inafahamika kutokana na utajiri wake wa pwani nzuri, lakini uvuvi unaofanyika huku basi utaenda kujikita katika miongoni mwa zile ndaki za chuo hiki cha Dar es Salaam, chuo kikuu hiki kwa maana ya COAF inayojihusisha na masuala ya tafiti, lakini uendeshaji na uzalishaji wa wataalamu wa masuala ya kilimo na masuala ya mifugo na uvuvi, ndipo ambapo wakaona ipo haja ya kuweka mradi huu katika eneo hili la mkoa wa Lindi. Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu amewasili katika eneo la mradi na anaenda kupewa maelezo. Karibu sana ufuatilie matangazo haya ya moja kwa moja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 mwaka 2025 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphic design pamoja na mapishi ya vyakula vya Kichina. Kozi hizi zitaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kumbuka, umalizapo mafunzo ya mapishi ya vyakula vya Kichina tutakupatia ajira ndani ya mwezi mmoja. Pia muhula mpya wa masomo wa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 14 Januari 2026. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.